Sasa tunakwenda kukaa kuanza kuiangalia namna ya kuikanda Singida, kwa sababu Singida tumezoea kumkanda na nadhani tutamkanda kama ambavyo tumezoea kumkanda. Kwa unyama huu mwingi ambao umeuona, sina hakika nani wa kutuzuia. Kwa hivyo kampeni yetu ya kukanda inaanza rasmi. Sisi ni wakandaji rasmi.
Ukiachana na malengo ambayo pia ameyazungumzia Salimu Abdallah Tryagain, amezungumzia pia ushiriki wao kwenye mashindano ya Super League ambapo ufunguzi wake utafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Hebu rudia, mwakilishi wa pekee umesahau Yes, kutoka East Africa.
Mashindano kutoka East Africa.
Maana yake ni nini? Maana yake kwamba Simba ni brand kubwa, Simba ni club kubwa. Nafikiri unafahamu kwamba Simba ni klabu ya 7 sasa hivi Afrika. Kwa hiyo haikuja hivi hivi kwa bahati mbaya kwa sababu ya wachambuzi kusema sema, inakuja kwa sababu ya right, tuna right ya kuwa namba hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba Super Cup ni shindano kubwa, ni shindano ambalo ni jipya, na sisi kama Simba ni mara yetu ya kwanza kushiriki, lakini tunaiangalia kwa jicho la darubini kuhakikisha kwamba, kwa sababu ni mashindano ambayo timu tunazokwenda kucheza nazo umeziona ni timu kubwa, na sisi ni wakubwa. Kwa hiyo tunaliangalia kwa jicho ambalo tunadhani kwamba tutafika mbali. Lakini silaha za vita huwa haziwekwi hadharani. Niseme tu kwamba subiri unyama mwingine unakuja wa Super Cup. Mtaona maandalizi ya Super Cup, mtaona ufunguzi rasmi. Ufunguzi ule labda niseme ni kama ufunguzi wa mechi ya kwanza ya World Cup. Kwa hiyo Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapokea wageni wetu, tumejipanga kuhakikisha kwamba entertainment ambayo itakuwepo ni top world class. Yaani hii sio kama sadaka unapewa. Ni kwa sababu ya kazi ambayo imefanywa na viongozi na timu yenyewe kwa ujumla kuhakikisha kwamba Simba inakuwa top. Hatukuingia pale kwa sababu labda tunaitwa Simba. No, no, no. Tumeingia pale kwa sababu tuna uwezo, tuna capacity. Yaani tuna determine na tuna sababu ya kufika pale. Kwa hiyo ni heshima kwa nchi yetu, ni heshima kwa Afrika, ni heshima kwa Afrika Mashariki. Nadhani tutawawakilisha vyema wana Afrika Mashariki.